Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Reality TV star Kim Kardashian amekutana na maswaibu ambapo anatakiwa kuzilipa fedha za Kitanzania bilioni 3 ama pesa za Kimarekani dola milioni 1.26 na nne kutokana tu na kuficha ama kuhusika na utapeli wa kutokuweka wazi kiasi cha fedha, makubaliano na kila kitu ambacho waliingia dhidi ya kampuni ya uwekezaji wa fedha za mtandaoni, yani cryptocurrency itwayo Ethereum Max ama EMAX. SEC, mamlaka hii kutokea nchini Marekani, imemtaka Kim Kardashian kuweza kutoa faini hiyo kiasi cha fedha dola milioni 1.26 na nne kutokana tu na kuwa alilipwa kiasi cha fedha dola 250,000 kwa ajili ya kuifanyia promotion kampuni hiyo kwa kuposti matangazo yao kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kushare link ya jinsi ambavyo watu ambao wangependa kununua AMAX token kuifuata linki hiyo moja kwa moja na kuifikia website kwa ajili ya masuala ya kibiashara. So Kim Kardashian amekiuka taratibu ambazo watu maarufu ama watu wenye nguvu kubwa sana upande wa mitandao ya kijamii kwa nchini Marekani hutakiwa kufanya kwa kutoa ushirikiano kwa kuweka wazi makubaliano, kiasi cha fedha ambacho atakiingiza, lakini sio hivyo tu, na hata compensation. Ajeshi hapo, Kim Kardashian hatotakiwa tena kufanya promotion ya kampuni yoyote ambayo inajihusisha na masuala ya cryptocurrency kwa miaka 3, na Kim Kardashian anaingia kwenye list ya mastaa wengine ambao walikutwa na haya maswaibu na kufungiwa kutokujihusisha na upande wa promotion wa makampuni haya ya masuala ya fedha za kimtandao kama DJ Khaled, Floyd Mayweather, rapper T.I. na mwigizaji Steven Seagal. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimemkuta Kim Kardashian. Hili limethibitishwa na director wa mamlaka hayo kwa nchini Marekani ya SEC. Hii hapa ni SNS Mini.